Wadogo wamesangaisa mimi sana, wakanikata na panga, wakajificha nyumaye, wakarudi hapa wakauza samba yote. Baada ya kuuza samba, wanauzia kwa chifu. Baada ya kuuza samba tena wananisitaki. Sasa naendanga kwa koti kwa mwezi mara mbili, mara moja, mara mbili, kwa mwaka 4 yote sijakuwa na usuri hata kidogo.
Kufuatana na hii shamba vile hao vijana waliuza, kama mimi vile elder walijanipea report, nilistukianga tu wameuza. Sasa hata sijui waliuzia wapi. Ndio hii maneno ikawa mingi hapa na pale, hapa na pale. Mzee aliniuliza vile wameuza shamba hii, wamekuletea report wote wawili vile waliuza? Sijasikia report yoyote hasa vile elder.
Na kwa hakika kesi hii ambayo iko katika hili shamba, area chief ndio amesababisha kugonganisha hizi familia mbili, na mahali imefikia, sisi tunaomba haki, maana hatutaki umwagikaji wa damu.
Ile naona mambo inaendelea kwa hii familia kulingana na mambo ya shamba imetuhuzunisha kwa kweli na tumeudhika sana, sababu nikiangalia umri wa mzee sahii ni mtu mkongwe sasa, kwa sababu ako na more than 80 years. Sasa ninapoangalia mzee akihangaika barabarani kila wakati kwa mambo ya shamba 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 shamba, kwa sababu sisi mzee alipoaga aliacha boundary dhabiti na kila mtu akajua sehemu yake, na ndio maana hiyo familia ndogo ya nyumba ndogo wamepata kuuza shamba wakijua kwamba boundary iko wapi, na baada ya kuuza ndio hivyo tumekuwa kotini, wamesumbua mzee na kesi mpaka tayari kesi imeamuliwa kwamba shamba yetu sasa ndio inagawiwa.